Changamoto ya tatu inayosababisha mtu afunge biashara yake ni kukosa uvumilivu katika biashara yake. Mtu anapokuwa anafanya biashara ana uhitaji mkubwa sana wa kuwa mvumilivu, kwa sababu kila biashara ina changamoto. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kufanya biashara ndivyo ambavyo unazidi kukutana na changamoto. Ndio maana una uhitaji mkubwa sana wa kuwa mvumilivu. Kuna wakati mwingine unaweza kuwa una mategemeo fulani, lakini hayo mategemeo yakaenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo una uhitaji mkubwa sana wa kuwa mvumilivu katika biashara. Lakini unapokuwa mvumilivu inabidi uendelee kujifunza, lakini pia inabidi uendelee kusoma soko lako, watu linahitaji kitu gani ama linahitaji bidhaa gani, lakini huku ukiendelea kuwa na uvumilivu. Ndio maana kitu ambacho unakihitaji sana kama wewe unaenda kuanza biashara, usiende kuanzisha biashara mahali ambapo pamechangamka sana, ama mahali ambapo pana watu wengi, ama mahali ambapo wanang'ang'ania watu wengi. Hiyo inaweza kukuletea madhara sana wewe ambaye unaanza biashara. Kwa kuna wakati mwingine unaweza kujikuta umeingia katika shida kubwa kwa sababu umeingia mahali ambapo pana changamoto kubwa ama pana vikwazo vikubwa, kwa sababu mahali kama hapo milango yake huwa inakuwa ni bei, lakini pia wanaokuwa wanang'ang'ania ni wengi, na wewe kama hauna uzoefu unaweza ukajikuta unakata tamaa. Lakini kama unaenda kuanza biashara, ni afadhali ukaenda mahali ambapo hapajachangamka ama mahali ambapo hapana watu wengi. Hapo patakupa wewe uzoefu, lakini pia utajifunza biashara kwa raha na kiwepesi, lakini pia itakufanya hata milango yake maeneo hayo au hayo maeneo huwa yanakuwa hayana gharama kubwa sana. Kwa hiyo kitu cha muhimu na kitu cha msingi wakati unaanza biashara, anza mahali ambapo ni pa bei rahisi, lakini pia pana watu wachache, ili upate wasaa na upate muda mkubwa wa kuweza kujifunza hiyo biashara yako. Kwa sababu mtu yeyote yule anapokuwa anaanza shule huwa aanzagi darasa la saba, huwa anaanza darasa la kwanza ili ajifunze mambo ya msingi, ajifunze mambo ya muhimu ambayo hayo mambo ya muhimu yatamsaidia hapo baadaye. Kwa hiyo kitu ambacho ni cha msingi, una uhitaji mkubwa sana wa kuwa mvumilivu katika biashara yako.